Bwana Yesu asifiwe. Basi tusimame. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kutupatia siku hii njema ambayo Bwana umeweza Jehova kuiumba kwa mikono yako. Tuko mbele zako siku ya leo ikiwa ni siku ambayo Bwana umeipanga tuje katika nyumba yako ili Mungu tukapate Bwana kujionyesha kwako. Basi tunaalika uwepo wako katika ibada hii ya leo. Wacha iwe ni ibada iliyokubalika na wewe, ibada ambayo itakuwa na utukufu wako Mungu wetu. Program zote tunaziweka mwako mikononi, nasi tunapoanza tunaomba uwepo wako Bwana uanze pamoja nasi na hadi tamati Bwana tutakushukuru. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Basi tutaanza ibada yetu kwa wimbo 12 katika vitabu vyetu vya nyimbo standard.
Tukamwombe Mungu iwe fimbo ya kuendea safari ya mbingu. Hata na mchana jua kali sana, chini ya mwamba wa kale tuombe na raha. Kisha na jioni tukiwa nyumbani, iwe kama nyumba yako lako na mbinguni. Na usiku sana tuseme rohoni, tulalapo tuwe macho na wewe moyoni.
Basi tufungue vitabu vyetu vya sala ukurasa ule wa 149. Pasaka yetu amekwisha tolewa kuwa sadaka. Basi tufanye karamu hiyo si kwa chachu ile ya kale, chachu ya ubaya na uovu, bali kwa mkate usiotiwa chachu, mkate wa usafi na kweli. Wakorintho wa kwanza 5:7. Twende huo ukurasa wa 150. Alipoketi kula chakula pamoja nao, akachukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Mara macho yao yakafunguliwa, wakamtambua. Luka 24 mstari ule wa 30. Kurasa ule wa 151. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Msaada wetu ukatika jina la Bwana. Nilifurahi waliponambia, msifuni Bwana Yesu. Twende huo ukurasa wa 152. Kristo amefufuka. Hapo twende watu wote article 4. Mwenyezi Mungu afichuaye mambo yaliyosirika gizani, anayezijua siri ya mioyo yetu, Tutakase na kutuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulitukuza jina lako kwa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Amen. Twende ukurasa wa 153. Sikieni amri za Mungu na mjitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliyekutoa nchini Misri, ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya. Twende 161. Usisahau kuiweka takatifu siku ya Sabato. Siku ya sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe, wala wanao, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala watumishi wako wa kike, wala wanyama wako, wala wa kufugwa, wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na nchi, niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nikapumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu niliibariki siku ya Sabato nikaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtumwa wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Twende ukurasa wa 162. Tunasimama kumtukuza Bwana. Utukufu huwe kwa Baba, utukufu huwe kwa Roho Mtakatifu. Utukuzwe nyumbani, utukuzwe Kenya, utukuzwe duniani. Utukufu uwe kwa Baba, Utukufu huwe kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Twende katika ukurasa wa 580, sala ya siku, ukurasa wa 580, sherehe kuu. Kristo amefufuka, amefufuka kweli kweli. Haleluya. Alivunja mnyororo ya kifo na kuzimu na kufufuka katika utukufu, na sasa anaishi na kutawala milele. Kwa kifo chake na ufufuo wake tunalo hakikisho la uzima wa milele. Utusaidie kila siku tufe katika mambo ya dhambi, ili tuweze kuishi pamoja nawe katika furaha ya maisha ya ufufuo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Basi tupate waraka. Waraka wetu unatoka katika Wakorintho wa pili, mlango ni ule wa 5 kuanzia mstari wa 14, alafu tutaruka twende kifungu cha 6 mstari ule wa 2. Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anaishi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Tunaenda 6, kifungu cha 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa, ndio sasa. Tazama, siku ya wokovu ndio sasa. Na hii ndio waraka wa Bwana.
Na tusimame tusikia habari njema ya injili yetu, habari njema wokovu wetu, kama vile ilivyoandikwa katika Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza. Yohana Mtakatifu mlango wa 20 kuanzia mstari wa kwanza.
Hata siku ya kwanza ya Jumaa, Mariamu Magdalene alikwenda kaburini alfajiri, kungali giza bado, akaliona lile jiwe limeondolewa kaburini. Basi akaenda mbio akafika kwa Simoni Petro na kwa yule mwanafunzi mwingine ambaye Yesu alimpenda, akawaambia, wamemwondoa Bwana kaburini, wala hatujui walikomweka. Basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine, wakashika njia ya kwenda kaburini. Wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa wa kwanza kufika kaburini. Akainama na kuchungulia, akaona vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia. Basi akaja na Simoni Petro akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali pa pekee yake. Basi ndipo alipoingia naye yule mwanafunzi mwingine aliyekuwa wa kwanza wa kufika kaburini, akaona na kuamini, kwa maana hawajalifahamu bado andiko ya kwamba imempasa kufufuka. Basi wale wanafunzi wakaenda zao tena nyumbani kwao. Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi nje yake analia. Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake Yesu. Nao wakamwambia, Mama, unalia nini? Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka. Naye kisha kusema hayo, akageuka nyuma, akamwona Yesu amesimama, asijue ya kuwa ni Yesu. Yesu akamwambia, Mama, unalia nini? Unamtafuta nani? Naye huku akidhania kuwa ni mtunza bustani, akamwambia, Bwana, ikiwa amemchukua wewe, uniambie ulipomweka, nami nitamuondoa. Yesu akamwambia, Mariamu. Yeye akageuka akamwambia kwa Kiebrania, Raboni, yaani mwalimu wangu. Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Mariamu Magdalena akaenda akawapasha wanafunzi habari ya kwamba nimemwona Bwana na ya kwamba amemwambia hayo. Hii ndiyo Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tukae. Ni wakati wa watoto wakuje gawa na presentation zao, kisha tutawaombea watoto. Mwalimu wao anakuja. Wakina mama, watoto naona hawa. Wakina mama wa leo mta.